Dada. Wewe samani. Mkono basi. Binadamu. Mambo gani? Safari ya wapi? Sauti kidogo sikusikii mpenzi. Unaenda wapi?
Nienda huko kwa shoga yangu. Mbona unataka kujua safari zangu lakini?
Au sio kwamba kuna kujua. Mimi pia binadamu na wewe pia ni binadamu na Mungu amekuumba kwa nafasi yako. Lakini itakuwa sio vizuri sana ukaongea hapa kwenye jua. Najua una haraka, lakini nakuomba please nipe hata nafasi kidogo tu ya kuzungumza na wewe.
Bwana, ila mimi nataka niwahi bwana.
Sawa, mimi sitakuchelewesha.
Unajua mtu anapopita anakuwa na haraka zake.
Kweli, na jua liko kali, basi naomba upate hata kinywaji baridi kidogo tu. Na mimi nitaongea mawili matatu tu. Utapata kwenda, hata ikiwezekana nitakuongezea safari, nani usafiri wa kukupeleka.
Ah, niache bwana mimi niwahi.
Karibu na dada, usijali. Nakuomba. Huyo wewe ni mrembo. Usijali. Sasa hivi.
Na usinikalishe.
Sikuweki sana. Maongezi kwa mazuri taka kila kitu kinapatikana. Yeah. Hapa napenda kwa ajili ya upepo. Kuwa na amani kabisa, kuwa na amani, ukaa na mtu mwema tu. Vipi, kwema lakini?
Kwema.
Eh?
Kwema.
Karibu. Relax. Kwanza mimi napenda kutumia kinywaji kusema kweli. Sijui wewe mwenzangu utakunywa nini. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunaongea tu bila hata kitu chochote cha kusindikiza. Najua ni kali hili.
Ah, bwana mimi sijisikii kunywa chochote. Unajua mimi nilikuwa napita zangu na haraka zangu bwana.
Chochote kunywa. Mbona sauti yako ya kinyonge sana? Eh? Mimi nataka nisikie sauti yako jamani. Na ubaya. Unakunywa nini?
Sijisikii kunywa chochote bwana.
Hata soda basi unywe. Jua lilipokuwa kali, kinywaji chochote tu cha kusindikiza maongezi yetu.
Basi Pepsi.
Pepsi. Dada, naomba nisaidie Pepsi ya baridi. Vipi kwema lakini?
Kwema.
Mimi kwa jina naitwa Masele. Masele ni mkazi wa maeneo sio mbali sana na mazingira haya. Sema huwa anapenda kutulia mazingira haya kutokana na utulivu.
Asante.
Asante. Naona.
Napenda sana kutulia mazingira haya kwa sababu mazingira haya yametulia. Hali ya hewa imetulia. Jina unaitwa nani mama?
Naitwa Suzi.
Suzi. Ah, una jina zuri sana. Yaani jina lako kwanza yani limekaa mahali pake. Yaani Mungu amekuumba weekend kama sio Ijumaa, Jumamosi au Jumapili Suzi. Kwanza cheers. Yaani kusema kweli kwanza nimefurahi. Yaani roho yangu imeridhika kabisa. Zamani kwa kusimamisha naona ulikuwa una haraka. Lakini moyo wangu mwenyewe kwanza ulikuwa unaumia. Kwanza ulipata mshtuko baada ya kukuona tu wewe unakuja. Kusema kweli moyo wangu ulikuwa unahangaika kama mtu anataka kufungua mlango. Nikaona nisiupe tabu. Ngoja niupe nafasi kwa kufungulia nione nini kinachotokea. Lakini nashukuru ni mwanamke mwelevu, mstaarabu, msikivu. Nimekuomba kuongea na wewe. Ingawa ulikuwa una sita sita, lakini ndio mwanamke ndo anatakiwa kuwa vile, lakini hatimaye tuko pamoja. Kusema kweli mimi Suzi nisiwe muongo. Nisizunguke. Ukweli utabaki pale pale. Mimi kusema kweli Suzi nimekupenda. Yaani nafsi yangu imekupenda moja kwa moja, kukuona moyo wangu umeridhika, na nimeamini kabisa kwamba hapa ndo kwenye utatuzi wa matatizo yangu ambayo nayosumbuka nayo. Kusema kweli nimeona tu nikwambie ukweli, naamini kabisa Mungu ana maana yake paka kutukutanisha mimi na wewe kwa siku ya leo. Kusema kweli nafsi yangu imekupenda. Nisiongee uongo, yani niseme vitu vingine tofauti. Naenda kwenye point kabisa. Mimi moyo wangu umekupenda kusema kweli. Na ukiangalia by the way Suzi, Mungu utafikia amekuumba Ijumaa au Jumamosi, Jumapili. Na kweli moyo wangu sasa umekuwa baridi, umetulia.
Masele bwana.
Yake ya Mungu.
I say, yani nyie wanaume nyinyi. Nyie wanaume ni wasumbufu sana.
Kwa nini?
Na penye boyfriend wangu hapa nilipo ananichemsha kichwa. Alafu tena nawe unaanza kuniambia mambo ya mahusiano.
Ah, pole pole.
Yaani unazidi kunichanganya kwa kweli.
Ah, pole. Sio na kuchanganya Suzi. Hata mimi pia ni mwasilika kama wewe ambaye nateseka na masuala hayo ya mapenzi. Lakini najua ninapokuwa napata mateso ndo Mungu ananitengenezea wakati mwingine wa kupata faraja. Na naamini faraja yangu iko kwako. Kama na wewe unapata kama haya ya kwangu. Ndio maana Mungu ametupa nafasi ya kukutana tu ndio yale yalikuwa yanatusumbua. Hata mimi napata mateso na mtu, lakini tuna nafasi. Bado wakati tunao. Suzi, hebu jiangalie wewe na mimi. It's the same, tuko pamoja. Tunaonekana kabisa kwamba sisi tunahitajika kuwa pamoja. Labda tulicheleweshwa tu na mitihani ili tujifunze. Kweli Suzi nakwambia. Una tabasamu nzuri. Kweli ni amazing Suzi. Mimi naomba unipe nafasi. Naamini tutapoendelea kuwa pamoja utanigundua mimi ni mwanamume aina gani. Na mimi napenda sana kukosolewa, kusema kweli. Tena napenda kukosolewa vizuri tu ili nijitahidi kuepukana na yale kero ambazo itakuwa wewe zinakukera. Na kwa sababu nakupenda sitapenda unung'unike Suzi. Kweli tena.
Subiri kwanza, subiri kwanza Masele.
Nakusogelea ili unisikilize.
Subiri kwanza kabla hujanisogelea. Sawa. Kwa mfano sasa nikakwambia hivi, nimekukubali lakini sitaki uendelee kunywa bia.
Ndio.
Utakubali?
Hapo Suzi ni zoezi unalonipa. Unajua ukweli nao ni unajenga mapenzi. Mimi Suzi nimekwambia ukweli kabisa kwamba mimi natumia kinywaji hiki. Hii ni faraja yangu, naipenda pombe na napenda mapenzi ambayo tulivu ya ukweli. Kwa hiyo Suzi, tambua kwamba huyo ni mwenzako, huyu ni mpenzi wangu wa pili. Lakini unaanza wewe. Unapokuwa wewe upo basi itakuwa inanifariji yeye, nikawa kidogo unaepukana na vishawishi. Unajua vishawishi viko vingi sana. Na ukisema uvifuatilie unakuja unapotoka. Kwa hiyo ninaweza, lakini nipe nafasi, nipe muda. Inawezekana nimekuacha kwa ajili yako Suzi, kwani hizi pombe nini? Lakini itabidi unipe muda. Kuacha kitu kwa ghafla Suzi, utakuwa unanitesa kusema kweli mpenzi. Samahani nakuita mpenzi. Kwa sababu tayari nimeona moyo wangu niongee hivyo. Suzi, kusema kweli mimi naomba nipe nafasi. Naomba tuwe pamoja. Haya mambo mengine haya yatafuata huko mbeleni. Kwa sababu Suzi, maisha ya kuishi mwanamume peke yake bila mtu pembeni. Nahisi mimi nitakuwa mwizi kwa wakati huu na wewe utakuwa mwizi. Lakini tujaribu kwa muda huu, hata gari na spare tire. Kwa hiyo tutumie muda wetu mimi na wewe kujaribu kuyatengeneza mahusiano mazuri. Baada hapo mimi naweza nikaachana na yule mwingine na ukaachana naye. Kwa sababu naamini yani bado una nafasi.
Masele,
Tuitumie nafasi hizo.
nipe muda kwanza bwana. Nipe muda kwanza nifikirie kwa kweli, kwa sababu nilionao bado ni mengi, afu na tena unaniingizia yale yale.
Lakini
Hebu nipe muda kwanza.
muda mimi nitakupa, lakini Unithibitishie tu, je, muda wangu ni wa amani?
Najua hamna kinachoshindikana.
Nitaendelea kuwasiliana na wewe na tutaendelea kuwa karibu.
Tutaendelea kuwasiliana.
Hilo ndio jambo. Unajua hapo sasa tunakuwa nakuelewa. Mimi sikatai kunifuatilia, nifuatilie pia. Nakupa huo muda ambao unasema wewe utajaribu kwanza kujifikiria. Lakini naomba unifikirie kwa mazuri kabisa. Umepata mwanamume bora. Sio bora mwanamume, mwanamume bora.
Masele, mimi ngoja niendelee na safari.
Sasa tufanye kitu kimoja, tubadilishane namba. Baadaye tutakuwa na muda.
Sawa, hamna shida.
Wewe baadaye tutakuwa na muda vizuri, mimi nahisi huo muda tutautumia vizuri tu.
Nikupe namba ya WhatsApp au ya kawaida?
Hiyo ndio vizuri. Nikuone. Au niandikie bwana, kutaja namba siku hizi inakuwa sio vizuri.
Wivu bado hata huja.
Ah, mimi na wivu. Sema wivu wangu mzuri, wivu wangu okay.
Sasa unavyojua wewe.
Hapa mimi nitasema. Hapa nakutumia message hapa baby. Naanza kujibebisha mapema.
Jamani. Haya bwana, mimi ngoja niendelee na safari.
Au sio? Sasa soda yako tena umalizie.
Utakunywa hata wewe au utaweka ugeni tumboni?
Nakusindikiza.
Sitaki.
Jamani, hata hapo tukona.
Hamna bwana, wewe endelea kupiga vitu vyako baadaye.
Suzi, take care.
Haya.
Nitafute Suzi.
Bwana Masele, uache bwana.
Haya. Utafurahi tu, mimi nitakutoa stress mama. Bye. Suzi. Hivi ndio vitu ambavyo nahitajika kuwa navyo mtu kama mimi. Unakuwa na wanawake waeleweki bwana. Mtoto kama hao ndo mimi nabidi nao. Mtoto anaonekana mstaarabu, mtoto msikivu. Yaani hata napotoka napomwambia mwenzangu kweli bwana nina mwenzangu kweli na mwenzangu. Unakaa naye sehemu yote unajiachia, unaonekana kweli una kitu kizuri. Sio unakaa kaa na wanawake wasioeleweka tu, stress muda wote, vurugu, mtindo mmoja. Anyway.
Mimi nikikuangalia sikuelewi. Unajua juzi tumekutana na yule Malengo yule. Yule si ndio yule anakudai?
Alafu yule Malenga, sio Malengo.
Malenga yule. Yeye si ndio anakudai?
Ndio yule.
Lakini ghafla anakuja naona anaongea vitu sivielewi, anasema sijui kuna mtu anamngoja wakati uko. Mimi najua anakudai ni wewe, tumekaa wote pale. Wakati tukakutana na mjomba huyo hapa hapa ambaye sijui kaniambia je nikufikishie wewe ujumbe.
Alsa. Ndio.
Lakini dakika mwisho sielewi mpaka anakuja kukupa wewe hela, anaongea vitu havieleweki. Shida nini? Au ushawalipa?
Dawa dogo Nalipa wapi mdogo wangu? Si unajua dunia ina mambo mengi.
Vitu vinanichanganya unajua, siku kukutana lakini bado akilini kwa vinanichanganya. Sielewi maana naona ni kukutana nao fresh tu hawaelewi, wanaongea mambo hayaeleweki.
Hii ndo town mdogo wangu, au sio? Kama town afu isitoshe, hii ndo dunia. Hii dunia ina mambo mengi sana. Umeona?
Mambo mengi ya nini? Sasa si ndio nakudai au ushawalipa?
Walipe wapi? Yaani kwenye hii dunia ukitaka kuishi kitajiri inawezekana, ukitaka kuishi kimaskini, yaani maisha the way unavyojichagulia.
Kwa umefanya fanya nini sasa, mbona sielewi bado hiyo.
Unajua kwa hii dunia ukiishi kwa mateso wewe mwenyewe tu umeamua. Ukitaka kuishi kitajiri inawezekana. Wewe mwenyewe ukiona unajitesa na kimaskini, ni wewe tu unavyojichagulia maisha ndio inavyokuwa. Yaani unataka kujua mimi nimefanyaje?
Umefanya nini mpaka wale wamekuwa wamepotea vile yani?
Wewe bado mtoto mdogo, usema sio mbaya nikakwambia kidogo kwa ufupi ili mradi naye upate kujua mdogo wangu. Hii issue nzima ujue ilikuwaje ujue?
Nona wahumbera kuku, nona wahumbera munyamba, nona wahumbera, nona wahumbera li, nona wahumbera sufujohu, nona wahumbera, nona wahumbera. Oh, nini junirifo.
Ingia kuku. Ingia, ingia karibu. Ingia munyampa.
Hodi mganga.
Karibu, karibu kijana.
Asante sana.
Karibu. Pole na safari.
Asante sana mganga.
Najua umetumia muda mrefu sana kuzunguka mpaka uje unifikie hapa katikati.
Ni kweli, ni kweli.
Hapa umeshafika. Kwa hiyo unaweza kaongea matatizo yako yote.
Mtaalamu, mimi ndo kama hivyo nimekuja, nahitaji unisaidie mganga.
Nikusaidie nini kijana?
Mimi ninapotokea huko nina madeni, nadaiwa kiasi kwamba nashindwa kupata usingizi.
Kwa hiyo una madeni.
Ndiyo mtaalamu.
Unataka nini sasa?
Na kikubwa kilichonileta kwako ni msaada kutoka kwako, nataka unisaidie. Ambao ninachokitaka kwangu mimi. Naomba unifanyie kitu ambacho kinawezekana mtaalamu. Ikiwezekana mimi nataka wale wanaonidai watoe uhai wao.
Hapo sasa unanifanya mimi nakuwa kwenye wakati mgumu. Kwa nini usilipe kijana? Yaani uwaue, alafu kitakachofuatia.
Ndio. Ili niishi kwa amani.
Lakini kumbuka dawa ya deni ni kulipa. Kwa nini uwaue?
Mganga, nalifahamu hilo dawa ya deni kulipa sasa, lakini uwezo wa kulipa umeshakuwa mgumu kwangu. Ile hela niliyotegemea imeshindikana kupatikana.
Sasa mimi sitotaka uwaue. Nachotaka mimi nitakupatia dawa, na hiyo dawa itakuwa inawasahaulisha kila kitu. Umenielewa?
Nashukuru sana mtaalamu, nashukuru sana.
Mimi ndo Nyanjoka, wananitegemea sana humu, najulikana kila mkoa.
Tawile, tawile. Tawile. Tawile, tawile.
Hii dawa nitakayokupa
Tawile.
utaitumia vizuri. Endapo utakosea masharti, basi wewe mwenyewe utakuwa kichaa, inaweza kukumaliza wewe mwenyewe.
Tawile. Tawile.
Ni mwajaji nyonge, ni mwajaji nyonge, ni mwajaji nyonge. Hii dawa nayokuwekea huku ni ulinzi wako wewe mwenyewe, itakuwa inafanya kazi kila asubuhi unapoamka.
Tawile.
Hii dawa ni ulinzi wako tosha. Japokuwa watu wanasema Mwenyezi Mungu ni mlinzi mkuu, lakini na hii dawa ni ina ulinzi mkuu sana.
Tawile. Tawile.
Na nyingine dawa nitakayokupa
Tawile mganga.
ni hichi hapa kijiti. Hii ndio komesha. Hii dawa utakuwa unatembea nayo wewe kila uendako, unaiweka kwenye mfuko wako wa suruali, na hata kama umelala lazima ulale nayo, unaiweka ubavuni mwako.
Tawile, tawile. Tawile.
Hii dawa inakuwa kama umimi wako, yani kivuli chako wewe, usije ukaisahau hata siku moja.
Tawile.
Na utakapokutana na hao wanaokudai, utakichukua hichi kijiti na kukikata kidogo, na unakiweka mdomoni mwako na kuanza kukitafuna.
Tawile, tawile. Tawile. Tawile, tawile.
Na pia hiyo dawa utaendelea kuitafuna huku ukiendelea kuongea naye.
Tawile.
Huyo atasahau kila kitu, atakuja kukumbuka baadaye ikiwa ameshaondoka na wewe umeshaondoka.
Tawile. Tawile.
Atakuwa kama vile hajielewi elewi.
Tawile.
Ndo kama hivyo, hiyo dawa utakuja kunishukuru na kwambia.
Kwa hiyo mtaalamu, kwa hichi inamaanisha kwamba ile zoezi la kuua tuliache kabisa.
Ilo zoezi la kuua liache kabisa, kwa sababu hata nchi yenyewe inadaiwa na deni linazidi kuwa kubwa. Sembuse wewe kijana, usikimbilie kuua, kwa sababu kuua sio jambo rahisi sana. Kuua ni jambo lingine gumu sana. Kwa hiyo hiyo dawa tuliopewa sisi na wakulungwa kwa ajili ya kuwasaidia nyie vijana ambao mnakuwa mna matatizo yenu, itakusaidia sana.
Tawile mtaalamu, tawile. Umeona bwana? Ilikuwa ndio kama hivyo mdogo wangu. Ni 9-10 sasa. Kaamua kunipa kabisa na kitu kinachoitwa dawa ya deni.
Sasa hicho kidude walipe au ufanye?
Yaani hicho mwanangu ninavyokuambia ni pale nina uwezo wa kufanya jambo lolote ninapokutana nao. Yoyote ananidai, unakiona hicho?
Kwa hichi kidude hichi ndio mpaka kinafanya watu wasahau.
Sema kidude hichi, hiki inaweza kukuua ukafa.
Hebu acha masiala yako brother.
Kiangalie vizuri kwanza.
Hichi.
Sasa ukizalao hichi kinakudondosha. Kwanza mimi nilipofika pale nikamwambia bwana daktari, mimi ninadaiwa madeni, yani kiasi kwamba nashindwa hata kuwa na laani mtaani kwangu. Wale watu wananidai kila muda, na simu muda pale wanifuate nyumbani. Sasa mimi nina mawazo haya mawili. Nikamwambia daktari, mimi bwana watu nataka unidondoshee kabisa wapotee katika hii dunia.
Kwa hiyo wataka wafe.
Ni uwe wafe eh. Ah. Sasa kwa nini niishi kwa shida? Lakini baadaye nikakaa nikawaza. Nikaona nikiwaua bwana nisaidia, inawezekana baadaye wakaja kunipa tena kampani, nikiwaua nitakosa msaada. Ndio nikawaza sasa, nikamwambia kama inawezekana nifanyie mpango. Nikikutana nawe wasijue kama wananidai na wasijue kama ndo mimi yani. Ndo akanipa hichi. Sasa hiki utakaye kutana naye yeyote anayekudai unakivunja unatafuna.
Kwa ina maana unawasaulisha kabisa.
Ah. Nikishamwona mbaya yangu huyo hapo, chapu kwa haraka naingia mfukoni navunja natafuna. Nikishakuwa mdomoni, hiki baba uwe.
Kwa hiyo kikiisha hicho.
Kikiisha kinaisha leo sasa. Sikati kirefu sana, unaona? Ni kifupi sana lakini nakata kidogo tu pap. Pap. Kuna kulinyu ikiisha kama vocha tunaenda tunalinyu, tunaendelea na shughuli zetu. Ndio hiyo sasa ambayo sababu inanifanya wenzako wale wanaona kama vile na wadai wao. Kama kuna kingine unachotaka kujua au nawe kama unataka uishi maisha yangu.
Ah. Ya sio vizuri brother.
Wewe jinga nini? Wewe unakaa unakula pale unabadilisha mavazi kama hivyo, unafikiri mimi ningefanyaje mdogo wangu? Mimi sijawahi kuvaa saa, wewe nakununulia mpaka saa mdogo wangu ili mradi tu nionyeshe upendo wangu. Maisha ndo kama hayo. Mjini hapa. Ona. Na ole wako, ole wako nisikie hii issue kwenye midomo ya watu. Naomba hii tulichokiongea hapa iwe siri. Tumbili mimi na wewe tu. Sije nikasikia kwa mtu yoyote hata kwa demu wako. Unajua ushakuwa sasa hivi. Sije nikasikia popote.
Amna, mimi siwezi kuwasiliana naye.
Mimi kaka yako nimekupa siri wewe kama wewe. Sikutaka kumwambia mtu yeyote. Kwa hiyo isije ikavuja.
Nakuahidi brother, mimi siwezi kumwambia kitu chochote na siwezi nikamwambia mambo hayo.
Sasa basi fresh mdogo wangu. Mimi ndio hivyo nimeamua nikupe siri mdogo wangu na kukubali kwenye shida na raha tupo wote. Nikaamua nikushirikishe tu, si unajua. Basi hapa inabidi tuondoke zetu, tukaendelee na shughuli zetu. Watu wanajua bwana. Yaani kama ni jahanta vile, mimi angenipa zile mapaloka kama soda. Hapana bwana.